Victor Abuso, karibu tena na habari za michezo.
Nam, asante sana mwenzangu Minslet. Tuanzie tena kule nchini Rwanda ambako hatua ya makundi katika michuano ya mchezo wa voliboli kuwania taji la klabu bingwa kwa upande wa wanawake Afrika ilikamilika jana jijini Kigali. Mwandishi wetu Jason Sagini anashuhudia mashindano hayo na hii hapa ripoti yake.
Timu zote nne za Rwanda, mbili za Uganda na tatu za Kenya zimefuzu hatua ya mchujo. Sport S ya Uganda ilihitaji seti ya tano kuibuka na ushindi dhidi ya Cameroon Sportive baada ya sare ya 2-2 na hivyo kufuzu pamoja na Nemo Stars. Kocha mkuu Malik Damulira akisema haikuwa mechi rahisi.
So we are extremely happy for this win. It was a hard-fought win because every set we need to keep catching up.
Ilikuwa ni ushindi mgumu kwa sababu kila seti lazima tulijitahidi kupata. Kushuka kwa pointi 6 au 7 ni jambo ambalo si rahisi.
Going down by 6 or 7 points is something that is not easy.
Kiakili ilitubidi tuwe na nguvu sana kwa sababu wavulana walikuwa wakishuka na kushuka.
Mentally, we had to keep very strong because the boys were going down and down and down.
Hatimaye tulipata ushindi na tumeingia kwenye raundi inayofuata.
But we had to keep encouraging them that we can. Finally, we got a win and we are through to the next round.
APR ya Rwanda licha ya kupoteza seti 3-0 dhidi ya Petrojet imefuzu hatua hiyo pamoja na Reg, Police na Kepler. Equity Bank ya Kenya licha ya kupoteza seti 3-1 dhidi ya Kepler katika uwanja wa BK Arena imefuzu mchujo baada ya ushindi wake wa awali, mchezaji Benson Kipkorir akiahidi kupunguza makosa.
Tumekuwa na makosa mingi sana, so tukipunguza hayo niko sure kwa round of 16 tutacheza vizuri. Kwa yale vitu hayakufanyika kwa siku ya leo, kama block haikutuendea vizuri, reception imetulemea kidogo, so siwezi sema walikuwa wako wazuri sana, but vile tulielekeza yetu, so next round tutang'ang'ana na niko sure tutashinda.
Raundi ya 16 bora itachezwa Jumatano wiki hii. Jason Sagini, Kigali, RFI Kiswahili.
Nam, asante sana Jason Sagini kwa ripoti hiyo kutoka Kigali. Na tuelekee kule barani Ulaya hivi leo. Kutakuwa na mechi ya soka ya kwanza nusu fainali kwa nia taji la UEFA kati ya mabingwa watetezi Paris Saint-Germain au PSG ya kule Ufaransa na Bayern Munich ya Ujerumani kwenye uwanja wa Parc des Princes jijini Paris.
Mechi kali sana hiyo, Abuso.
Hakika wajua kwamba PSG wanataka washinde nyumbani na watetee taji lake, lakini pia Bayern Munich wamekuwa wakifanya vizuri msimu huu.
Naam.
Lakini maandalizi mengine yanaendelea katika kuelekea nusu fainali nyingine hapo kesho kati ya Atletico Madrid na Arsenal ya kule nchini Uingereza. Na tumalize na masumbwi. Sasa ni rasmi kwamba bingwa zamani wa dunia katika mchezo huo uzani wa juu Anthony Joshua kutoka Uingereza atapambana na mwenzake Tyson Fury katika pambano ambalo limepangwa kufanyika mwezi Julai kule nchini Saudi Arabia.
Nikushukuru sana Victor Abuso.
Shukran sana.